Maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na hii story ya fumanizi la Cute Mena na jamaa ambaye siku ya jana nilikuletea story kwamba ndo anadate na Cute Mena ambaye anajulikana kwa jina la Ima. Jinsi ambavyo alikuwa akiongea na Cute Mena kwa dharau na nini. Baada kumbe yale mazungumzo yote Cute Mena alienda kwa mchizi na kumpatia vitu vya ndani, si unajua tena. Lakini huyu jamaa kumbe alikuwa na mwanamke wake mwingine tofauti na Cute Mena ambaye anajulikana kwa jina la Salome, na akawa amewafuma Cute Mena akiwa na huyo jamaa nyumbani kwa huyo jamaa. Unaona bwana. Sasa Maimartha akampigia simu huyo Salome na kuzungumza naye na akamweleza kitu kilichotokea.
Salome, habari?
Nzuri, naongea na nani?
Salome, mimi Mai wa Mai TV.
Karibu.
Asante Salome, pole. Pole sana.
Na kitu gani?
Pole Salome mwenzangu.
Na kitu gani?
Nasikia umemfumania Cute Mena leo na boyfriend wako.
Kazi kuliko waulize wenyewe.
Salome, zungumza tu. Unajua haya mambo haya kwa wanawake ni bora muwe mnafunguka jamani, mtakuja kufa na pressure. Funguka tu Salome, mdogo wangu. Nasikia Ima alikuwa anakuja anakwambia mrudiane, amtaki tena Cute Mena. Mara ghafla leo asubuhi unamkuta Cute Mena na Mr. Kodi ndani chumbani, mambo hadharani. Salome, kweli au sio kweli? Umewafumania au hujawafumania?
Niliwakuta bwana, achana na hayo mambo bwana, mimi nishasahau vitu.
Ngoja kwanza twende swali na jibu. Umewafumania au hujawafumania?
Ndiyo,
Mtume wa mnyama.
ndiyo.
Mambo yameshaharibika hapa. Salome, hebu tueleze vizuri.
Naingia chumbani, mimi si hii nyumba naijua. Mimi nikasema huyu ama mafundi anasema hayupo, sasa mimi ninahisi yupo, mbona viatu vyake ambavyo alivaa wakati anakuja nyumbani, mbona mimi naviona? Ndo naingia kwenye chumba cha kwanza nakuta ameweka manguo. Na mimi sasa nahakikisha tu kwamba hayupo. Naingia ndo nawakuta. Sababu mlango wake haufungi.
Mena yule yule, Cute Mena yule yule.
Ndiyo, kitu mimi na yeye.
Oh, Cute Mena huyo. Tunampigia Cute Mena ili tuweze kusikia kutoka kwake, kwa sababu jamani, shutuma hizi ni nzito.
Sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Aise, hali si shwari.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is being
Lengo langu Mr. Kodi atuambie
Namba unayopiga
imekuwaje jamani, eh? Anawezaje wanawake wawili jamani?
Please try again later.
Huyo ndio Salome sasa akaamua kuingia ndani, akafungua mlango wa kwanza hakumkuta Mr. Kodi, wa pili hakumkuta, wa tatu akamkuta yeye pamoja na Cute Mena wakiwa kitandani. Wengi mnafahamu kazi ya kitanda, ndio. Na alibaki ameduaa. Tena wakiwa kama walivyozaliwa. Basi waambieni hatujawapata, waambieni Mr. Kodi na Cute Mena kwa heshima na taadhima, tunawatafuta, tunataka tuzingatie ethics zetu kwa uzuri kabisa. Tunawatafuta, tunaomba washike simu zetu. Basi haya ndio mambo kwa ushahidi.
Sasa hapa maoni ya watu kiukweli ni mengi kwa Maimartha, kila mmoja amezungumza lake. Huyu anasema Mena angejaribu kumpenda hata king'amuzi jamani, mimi naumia. Kwa sasa kwamba huenda Cute Mena analipa deni la MC Pilipili. Anasema watu kwamba MC Pilipili wetu, kwamba huenda Cute Mena analipa deni la MC wetu. Anasema watu karma is real jamani, maana karma is real jamani.
Anasema Mungu amrehemu MC wetu. Huyu anasema marehemu amekufa na mengi. Ujasiri wa Mai hata AI hauwezi. Anasema this time kama hawatoagi tuzo ya watu wa Mbeya basi tutakupa sisi watu wa komenti. Huyu akaja akasema kama Cute Mena anateseka na mapenzi alivyo mzuri vile, mimi je, si nitauliwa kabisa? Huyu akaja akasema si alisema anataka amuone uso kwa uso, mnashangaa nini sasa? Huyu akaja akasema ila Mai bwana, haya tusojua kazi ya kitanda tuambie basi. Ila Maimartha si unalalaga unaota umbea kabisa wewe. Yani nilichogundua Cute Mena ametumika kupendwa, ila yeye ndo akampenda bwana na kwamba nilichogundua Cute Mena ametumika hakupendwa, ila yeye ndo kampenda bwana na bwana anampenda Salome. Nia ya kumrekodi Mena ni kumwaminisha Salome wake. Anasema Mena si kitu. Haya, huyu akaja akasema kabisa kabisa. Huyu anasema kwamba na aliyevujisha kwamba aliyevujisha inaonekana ni Salome. Huyu akaja akasema ni mwanaume niamini mimi, uone alivyokuwa anamuuliza maswali ya kipuzi. Huyu akaja akasema kwamba wewe sasa una akili, umeelewa huu mbea, na inavyoonekana huyo Mena ndo alijigonga kwa huyo kaka. Huyu anasema kwamba taarifa nyingi zinapotoshwa halafu na kuwa nazo ukweli wake na ushahidi. Ngoja suni nitaanzisha kipindi niwe nawapa haya ma update. Huyu akaja akasema kwamba na huyo Mena hata mpata tena atakayempenda kama MC Pilipili. Wanaume wanakupendaga tu ukiwa kwa mumeo. Anasema sasa hivi sasa hivi atafanga mpaka akose soko kama Wema. Atafanga manake ndo nini? Wao watadanga. Huyu anasema kwamba kwa hiyo huyu Salome ni yule aliyetajwa kule kwamba ina maana huamini kama nakupenda while tulikuwa tunaenda kwa Salome. So hapa sijaelewa vyema, hebu tusaidiane hili. Huyu akaja akasema maana yake alikuwa kama mchepuko, alikuwa anamsindikiza bwana kwa demu wake. Huyu akaja akasema kwamba unajua haya mambo kwa wanawake ni bora muwe mna funga msije kufa kwa pressure. Anasema Maimartha we ni kiboko kwamba unajua haya mambo kwa wanawake inabidi muwe mnafunguka msije kufa kwa pressure. Ila Maimartha we ni kiboko. Watu wanajua, watu wana ujasiri aisee, wanachiti mpaka na wajane. Maimartha we ni zaidi ya AI. Akaja akasema kwamba huyu dada karma itamkuta yani na bado like anasema kwamba like komenti yangu wananchi vijana oweni wanawake wa kwamba oweni wanawake wa kutafutiwa na mama zenu, maana mama zenu nao ni wanawake, maana hamtaamini. Huu ni ujumbe na utoa leo nchi nzima. Ningependa kusimamisha nchi, lakini komenti yangu vijana wote muulizeni. Usijua maandika madudu gani huyo. Huyu akaja akasema karima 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 Israel. Salome hana uchoyo wa maneno. Huyu anasema hivi, mnafahamu kuwa wanaume ambao hawana kazi mjini kwamba hawana kazi mjini wanashinda kwa waganga kuvuruga wanawake wenye visenti ili wanawake wa mjini, kwamba ili wanawake mjini, yani tuombee mahusiano yetu ya ndoa zetu. Jamani, watu wanaandika vitu vya ajabu hata sielewi. Msione watu ni warembo jamani, watu wanahanya na mapenzi. Alikuwa ashatoka huko, yupo na ndoa yake kaiharibu. Wanawake tuna jifunza hapa. Haya jamani, komenti zingine mimi hata sielewi.